Yule anafanya hivi, mwingine drama kila mahali. Juu shetani anajua wakati wake imefika. Siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba wakati wa the devil katika hili kanisa imeisha. Hana nafasi katika hekalu ya Mungu. Praise the living God. Wahubiri wakashindwa namna kucontrol watu wao. Akihubiri kanisa ikienda saa 6, kila mmoja amefungua duka pale, watu wanatoroka kanisa, ni kama kuna accident ina happen somewhere. No control in the church. Praise the living God. Wakati hiyo the devil alijua ya kwamba wakati your message is to be released, that is the time anakutoa nje. Sasa hiyo unasikia umekazwa, umefanyiwa nini, unataka kupokea simu, upige nani, kuna kitu inaharibika nyumbani, mambo haiko sawa, watu wanasakasakwa, wanasakwa sakwa, hakuna utulivu katika nyumba ya Bwana. This was happening. Hadi sasa ibada imefika, hiyo kanisa wanamaliza saa 8, hatuwezi enda kanisa hii. Praise the living God. Tunataka kanisa tunaenda 2 hours. Na 2 hours is good for concentration. But what do they concentrate about? Is not the word of God. Praise the living God. 2 hours, 1 hour 30 minutes, matangazo, maharambee, mchango, sijui nini, sijui nini inaendelea. Neno la Bwana dakika 5, watu wote wameboeka wanaenda. Praise the living God. This is the voice of prophecy. And I want to tell you how the devil is manipulating the church so that you may not get